Ni kweli, wakati mwingine unaweza kuona vigumu kumwambia mwenzako sikupendi, sina haja na wewe, enda zako. Na ilhali huku anakuwekea gesi, anakulipia nyumba. Ni ngumu kumwambia wewe, manake tayari unafaidika kwake kidogo kidogo, lakini wewe haufaidiki. Wewe haumpendi, unafaidika kwake, lakini wewe sasa kama ni hiyo unaona hiyo ugumu wa kusema wewe humpendi, si unaona wewe ugumu wa kusema wewe humpendi? Basi kuna hivi, nataka kusema hivi. Ikiwa wewe mwenye unahusiana na huyo mwanadada ama na huyo mwanaume, kuna vigezo pia unafaa uviangalie ndio ujue mimi hapa sipendwi na hapa mapenzi si kama venye nilikuwa nafikiria. Kuna vyombo hivi mitandao tu, simu. Kwa kitambo ulikuwa ukipiga simu inachukuliwa mara moja. Saa hii simu ukipiga hata inakatwa inakatwa mpaka unapiga simu mara tano, ambapo hiyo si sawa. Ukiwa na akili zako nzuri, simu piga tu mara mbili, hata usipige ya tatu, ngoja uone. Hivi ukilikuwa unatuma message, saa hizi unatuma hata ijibiwi, inaweza jibiwa kesho kutwa. Jua hapo mambo yameanza kwenda vibaya. Ulikuwa hata yeye mwenyewe anang'ang'ana tafuta credit, anakupigia, hapigi mwenyewe mpaka umpigie, na atakaa siku 3 mpaka akupigie huyo mwanaume ama huyo mwanamke. Kuna vigezo unafaa uvione. Ulikuwa ukisikia hivi na hivi, saa hizi unasikia ameonekana huko akiwa na vulana wengine. Jua hapo ushaanza kutemwa tayari, na ni ujipange, si kujifosi, unamtumia pesa kwa M-Pesa. Hizo pesa za anapeleka wale wasichana wengine, wale vulana wengine huko na wale wasichana wengine huko. Ni ujipange, ujue hapa nimeanza kukataliwa. Ulikuwa mara kwa mara akosi kuambia tukutane. Saa hizi hata hana shughuli na anakaa siku nyingi. Jua hapo ushaanza kutemwa, ni ujijaze vitu zingine mwenyewe, manake si rahisi. Kama utatuma pesa, utatuma na pesa mwanaume zitaliwa. Eh, zitaliwa. Wewe mwanamke nawe kama utajipeleka kule, utaenda nyama itaenda kuliwa. Na haupendwi. Eh, haupendwi. Manake mwanaume akipata akiona nyama mpaka atajili nayo. Eh, wewe mwanaume nawe ukituma pesa, mwanamke ataziregesha, sasa ni ujaze, kuna vigezo nafaa uwe makini wewe mwanaume. Angalia hizi SMS, mbona zimeanza kuwa hajibu. Haya, hii nikipiga simu haichukuliwi na kitambo ilikuwa inachukuliwa. Haya, huyu mtu alikuwa kila mara kwa mara anaitisha mkutano wangu mimi na yeye, saa hizi haitishi. Basi jua kweli hapa nimeanza kuwepo hapa. Na ujijazia mwenyewe. Eh, manake hiyo ndio standard ya binadamu. Akili yako ndio tunakupima nao. Lakini kama unajipeleka mpaka ujipeleke, ujipeleke, mtu hata ashaolewa bado unajipeleka huko, basi wewe tutakuchukua kama wale ambao ni wapumbavu. Erefuka na uchanuke.